Waajiri popote walipo, waajiri wa taasisi mbalimbali, kuhakikisha wanawasilisha michango ya watumishi wote katika mifuko yetu, kwa sababu wengine watachelewa kupata mafao yao kwa sababu tu kuna michango ya mwajiri haikuwahi kuwasilishwa kwenye mifuko yetu. Tunazungushana sana, watumishi wengine wanahangaika, na sisi watumishi wenyewe tuwe makini, tufuatilie kuhakikisha kwamba michango yetu inawasilishwa, tusije tukahangaika tukahangaishwa baada ya kustaafu. Nadhani hili ni la msingi. Mimi pale kwangu ndio ajenda yangu, huwa nahakikisha kila mwezi nahakikisha nauliza michango ya watumishi imekwenda, michango ya watumishi imekwenda. Ni jambo la msingi sana ili tusiwabugudhi wenzetu.
Kwa majina naitwa Mbaruku Magawa na leo tuko hapa Arusha tukiwa sisi kama mfuko wa PSSF tunaendeleza zoezi letu la kuongea na wastaafu watarajiwa. Na utaratibu huu wa kuongea na wastaafu watarajiwa tumekuwa tukiufanya tangu mfuko ulipoanza Agosti 2018 na hii ni mara yetu ya tatu. Na kwetu zoezi hili ni muhimu sana kwa sababu wastaafu kiutaratibu, tangu mtumishi anapoajiriwa tayari anaanza kujipanga, kujiandaa na kustaafu. Lakini huku tunapofika mwisho tunasema ni graduation, yani anahitimu. Kwa hiyo ni kukumbushana. Na kwenye kukumbushana huku ni kwamba mstaafu sasa tunamuunganisha au tunampa zile njia za kupita. Ndio maana mtaona kwamba kwenye vikao kama hivi tunakuwa na wadau mbalimbali, tunakuwa na vyombo vya fedha, mabenki, lakini tunakuwa na washauri wa uwekezaji na vile vile tuna wenzetu wa mambo ya kilimo, tuna mambo ya afya. Kwa hiyo haya yote ni kuwarahisishia hawa wastaafu watarajiwa kwamba pale anapoenda kustaafu basi ajue apite wapi. Lakini vile vile ni kuwaandaa, kwa sababu ndio mtu anapokuwa kazini anapata hela, lakini inawezekana hata kama atakuja kuwa na hela nyingi huwa zinakuja kwa vipande vidogo vidogo. Mara hii tunamtarajia huyu mtu atapata hela nyingi kwa wakati mmoja. Sasa hii hela anapoipata kwa wakati mmoja, anaifanyaje? Anaimiliki vipi? Anafanya mambo gani? Hatua gani anazochukua? Ndicho tunachokifanya hapa. Na hili sasa ni kumrahisishia yeye mstaafu. Kwanza kumfanya atulize ile pumzi yake, lakini mbili apate muda wa kutosha wa kuamua nini cha kufanya baada ya kustaafu. Kwa hiyo hicho haswa ndicho tunachokifanya kwenye swala hili. Mwaka huu kama nilivyosema, hii ni mara yetu ya tatu tunatoa elimu hii, na kwa mwaka huu tulianza kwa kuchelewa kidogo, lakini vile tunatambua kwamba kuna zoezi kubwa linakuja kwenye nchi yetu, swala la upigaji kura wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa kutambua hayo yote, safari hii tumefanya kwenye mikoa michache. Tumefanya Mwanza, tulianza na Dodoma ndiko tulikofanya ufunguzi, then tumefanya Mbeya, tumefanya Mwanza na leo tuko Arusha. Lakini tarehe 20 na 21 tutafunga zoezi hili Dar es Salaam. Na mimi niwakaribishe sana wastaafu watarajiwa waje kwenye mazoezi haya pale Dar es Salaam. Tutakuwa na Mheshimiwa Waziri, Ofisa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye ni waziri wetu wa kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu.